Kampeni za uchaguzi mdogo wa Kiambaa na ule wa wodi ya Muguga zimekamilika rasmi. Mgombea wa chama cha Jubilee na yule wa UDA walifanya mikutano ya hadhara siku 2 kabla ya uchaguzi huo mdogo kufanyika.
Jumatatu hii ikiwa ndiyo siku ya mwisho ambayo wawaniaji wa chaguzi ndogo za Kiambaa na Muguga wanatakiwa kuendesha kampeni kabla ya uchaguzi huo Alhamisi hii, vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo vilikita kambi kujiombea kura. John Njuguna anayewania kiti cha ubunge Kiambaa kupitia chama cha UDA aliungana na viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais katika kampeni eneo la Ruaka na Banana, ambapo walitaka tume ya uchaguzi IEBC kuwajibika ili kuhakikisha kuna amani.
Polisi walinde usalama, waache watu wa Kiambaa wajifanyie kampeni yao kwa amani na wapige kura kwa amani.
And we expect the will of Kiambaa people shall be determined by the ballot that we shall cast.
Nitaamuka asubuhi na mapema kwenda kuchagua John Njuguna.
Naye Kariri Njama wa chama cha Jubilee akishirikiana na baadhi ya viongozi kutoka chama hicho walizuru vitongoji na vijiji kuuza sera zake.
Kumbuke kuja kunipatia kura zenu.
Mimi ni mama na nina haja na watoto. Mimi nimekuja kuwambembeleza niwaelezea kwamba ikifika siku ya Alhamisi tukumbuke Kariri, tukumbuke nani?
Mkiona mimi nimetoka Western, shauri wengine wanakuja hapa na uongo, wanakuja kumtanganya.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini kutoka Kiambaa na Muguga walifanya kikao Jumanne na kuafikiana kuombea amani katika maeneo yenye chaguzi ndogo. Alhamisi wiki hii, wenyeji wa Muguga na Kiambaa watapiga kura kuchagua mbunge na mwakilishi wodi mpya kufuatia vifo vya Paul Koinange na Eliud Ngugi waliolemewa na makali ya ugonjwa wa COVID-19. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.